Karibu tena katika ufalme wa Kiswahili. Kama jamii tunasaidiana kukikuza na kukiimarisha Kiswahili chetu kwa sababu tunaamini experts were once beginners. Na wewe pia uko njiani kuwa expert. Kwa hiyo nakuomba usubscribe ili uweze kuwa mmoja wetu katika hii jamii. Na leo tunajifunza kuhusu ngeli ya awa. Natumai uko tayari kujifunza mambo kadhaa kuhusu ngeli ya awa. Alafu nitawaambia kitu kidogo kuhusu Swahili input mwisho wa hii video. Sawa sawa? Tuanze somo letu la leo. Ngeli ya awa. Ngeli ya awa ni ngeli gani? Ngeli ya awa inasimamia viumbe vyenye uhai. Ngeli ya awa inasimamia viumbe vyenye uhai. Viumbe vyenye uhai ni viumbe ambavyo vinaweza kupumua. Kwa mfano tuna mtu, mnyama, mtu na mnyama wanaweza kupumua, wako katika ngeli ya awa. Ama pia samaki ako katika ngeli ya awa. Kwa nini? Kwa sababu ni kiumbe mwenye uhai. Vitu ambavyo viko katika ngeli ya awa kwa mfano ni tuna mtu ambaye amekufa, ama mnyama ambaye amekufa, ama samaki ambaye amekufa, ama kitabu, kalamu. Hivyo ni vitu ambavyo havina uhai, haviko katika ngeli ya awa. Na pia kuna vitu vingine. Kwa tumesema kuna mtu ambaye amekufa, samaki amekufa, mnyama amekufa, kitabu, kalamu na kadhalika. Sawa sawa. Sasa utajua, hivyo ndio utajua kitu kiko katika ngeli ya awa, kitu ambacho kina uhai. Jambo la pili ambalo litakuonyesha kitu fulani kiko katika ngeli ya awa, umoja wake hicho kitu kinaanza na m, na katika wingi kinaanza na wa. Kwa mfano, mwalimu, walimu, au mwanafunzi, wanafunzi. Mwalimu ni mtu, ako katika ngeli ya awa. Mwanafunzi pia ni mtu, ako katika ngeli ya awa. Mwalimu, walimu. So imeanza na m katika umoja, wa katika wingi. Mwanafunzi imeanza na m, umoja, wa wingi. Inakuonyesha iko katika ngeli ya awa. Na isitoshe, mwalimu na mwanafunzi ni viumbe vyenye uhai. Vinakuonyesha tu iko katika ngeli ya awa. Kitu cha tatu ambacho unafaa kuzingatia kama unajua nomino, kama unataka kujua kama nomino fulani iko katika ngeli ya awa, ni sentensi, katika kutengeneza ama kuunda sentensi. Ukiunda sentensi na ngeli na nomino ambayo iko katika ngeli ya awa, wingi wake utakuwa na a na umoja wake utakuwa na wa. Ndio maana inaitwa ngeli ya awa. Acha nikupatie mfano. Mfano, mwalimu anafundisha. Unaona tumeanza na a. Mwalimu anafundisha. Mwalimu anafundisha. Wingi utakuwa walimu wanafundisha. A, wa. Mwalimu anafundisha, walimu wanafundisha. Sawa sawa. Mwanafunzi anasoma, wanafunzi wanasoma. Naomba uniandikie sentensi yoyote hapa chini katika ngeli ya awa, umoja na wingi, nione kama umeelewa kitu katika Kiswahili. Kabla hatujaongea kuhusu vitu vyote ambavyo tumeongea katika video hii ama ujumla muhtasari wa kila kitu katika video hii, nitawaambia kitu kidogo kuhusu input. Input ni vitu ambavyo unasikiliza ama unasoma ili akili yako ipate maneno mengi katika hiyo lugha. Kwa mfano katika Kiswahili, unaweza soma kitabu cha Kiswahili. Ukisoma kitabu cha Kiswahili, akili yako itapata maneno mengi zaidi kuhusu Kiswahili. Na pia ukisikiliza maneno ya Kiswahili, akili yako itapata maneno mengi zaidi katika Kiswahili. Kwa nini nawaambia kuhusu input? Nawaambia kuhusu input kwa sababu nimetumia njia hiyo kujifunza Kihispania. Na mimi siishi karibu na Mhispania yeyote. Naishi karibu pengine na Wahispania ambao hatuko karibu sana kwa sababu hao ni maprofesa, wengine ni walimu, na mimi hapo ambapo niko, mimi niko katika mapokeleo ama reception. Sawa sawa. Sasa hatutangamani sana. Pengine tunaweza ambiana siku moja, hola, como estás, vitu kama hivyo, lakini hatuongei sana. Lakini input imenisaidia sana. Ndio maana pia wewe nataka ujifunze kuhusu input. Acha turudi kwa vitu ambavyo tumesoma. Tumesoma unaweza jua ngeli iko katika unaweza jua nomino iko katika ngeli ya awa kwa kuona kama ni kiumbe chenye uhai. Nambari ya pili, kuona kama umoja wake unaanza na m, wingi wake unaanza na wa. Mwalimu, walimu, mwanafunzi, wanafunzi. Tatu, kama katika sentensi inaanza na a, Umoja na wa wingi. Mfano, mwalimu anasoma, mwalimu anafundisha, walimu wanafundisha. Mwanafunzi anasoma, wanafunzi wanasoma. Natumai umejifunza kitu chochote ama kitu katika hii video, na kama ungependa kuangalia video hii katika Kiingereza, na kuomba uende uangalie nyuma, ama ukienda katika channel hii, video ambayo iko nyuma ya hii video ni ya Kiingereza, imeandikwa Our Noun Class. Sawa sawa. Na pengine ni dakika 15, 12, 17 hapo. Sawa sawa, uangalie uone kama itakusaidia. Video hiyo pia ina hadithi ambayo inaitwa Chura na Mbwa. Hadithi hiyo itakusaidia kusikiliza maneno katika Kiswahili. Kama unaona nimeongea haraka katika video hii, usijali, mwishowe utaweza kuelewa. Endelea tu kusikiliza Kiswahili na kuhimiza usikilize, usikilize, usikilize. Usianze kuona kama nafanya hivi kwa sababu sitaki uelewe. Hivi ndio wenyeji katika Kiswahili wanaongea. Sasa pia nataka pia wewe uweze kusikiliza ambavyo watu wengine wanaongea. Sawa sawa. Si lazima mtu aanze kwa kuongelesha polepole polepole. Hapana, akili yako ina uwezo wa kujua hivyo vitu baada ya muda mchache. Sawa sawa. Asante sana kwa kutazama hii video. Natumai umependa hii video na hii video pia imekusaidia. Niachie hapo like, comment na pia share na rafiki zako. Usisahau kusubscribe, kujiunga na hii jamii ambayo ni ya kukikuza Kiswahili. Tuonane tena kwenye video nyingine. Kwa heri.